Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Ashhadu annahu adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Wa salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'du, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullahi ta'ala wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ashabin nar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wakadhaba bihi qaumuka wa huwa al-haqqu qul lastu alaykum biwakil likulli naba'in mustaqarrun wa sawfa ta'lamun. Jana tuliishia kwenye aya ya 64. Allah anasema kwenye aya hiyo, qul huwa al-qadiru. Aya 65 tuliishia jana. Qul huwa al-qadiru ala an yab'atha alaykum adhaban min fawqikum, ewe Mtume waambie Allah ana uwezo wa kukushushieni adhabu inayotoka juu yenu, au min tahti arjulikum, au inayotoka chini ya miguu yenu kwenye ardhi, au yalbisakum shi'an, au anaweza akakufanyeni makabila, matapo, makundi, akakuvalisheni umimi, wayudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd, alafu kwenye mgawanyiko huo akawaonjesha baadhi yenu adhabu ya wengine, wengine wakawa ni wenye kuwaadhibu wengine. Zote hizo ni adhabu zinatoka kwa Allah na anaweza akaitumia yoyote. Unzur kaifa nusarrifu alayati la'allahum yafqahun, angalia jinsi tunavyozisarifu aya ili wapate kufahamu watu. Hiyo ni aya 65 tulifikia hapo. Wakadhaba bihi qaumuka wa huwa alhaq, watu wako wanaikadhibisha hii Qur'ani na ilhali ni haki, sio batil. Qul lastu alaykum biwakil, waambie mimi sio wakili kwenu, similiki chochote kwenye mambo yenu. Likulli naba'in mustaqarrun, taarifa zote zimehifadhiwa, na kwa maana hiyo taarifa zina siku ya kuja kufanyiwa kazi. Wasaufa taalamun, na karibuni hivi mtakuja kujua. Kama leo mpaka sasa hamfahamu, muda si mrefu hapo mbele mtajua. Wa idha raaita alladhina yakhuduna fi ayatina, na endapo ukiwaona, anaambiwa yeye Mtume, na aya ipo na Mtume kashaondoka, aya inamhusu kila mwenye kuisoma, haswa muumini. Wa idha raaita alladhina yakhuduna fi ayatina, Ukiwaona watu aya zetu wanazikejeli, wanazifanyia dharau, fa'arid anhum, wewe ondoka. Wewe kama ni mtu mwenye athari ya imani, ukiwa kwenye kikao, wenye kumiliki kikao wanazikejeli aya za Allah, zinatumika sivyo, fa'arid anhum, wewe mwenye imani yako ondoka, kaa chonjo, kaa mbali na watu hao, hata yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka watakapomaliza kejeli zao wakaingia kwenye maongezi mengine ambayo unaweza ukakaa. Wa imma yunsiyannaka shaitanu, ikiwa shaitani kakusahaulisha we ukaendelea tu kwenye porojo zao, wanakejeli, wanadharau, wanatokana na wewe upo tu, shaitani kakusahaulisha kwamba hapa pabaya, panateremka maafa, laana, balaa. Fala taqud ba'da dhikra, baada ya kukumbuka tu kwamba wajibu wangu hapa, hatua ya kuchukua niondoke. Ukikumbuka tu hama hapa haraka, ondoka kwenye kikao kama hicho. Fa imma yansiyannaka shaitanu, endapo amekusahaulisha shaitani, fala taqud ba'da dhikra, usiendelee kukaa kwenye kikao hicho baada ya kukumbuka, kutanabahi kama hawa watu wanafanyia dharau aya za kitabu cha Allah. La taqud ba'da dhikra, usikae hapo baada ya kukumbuka. Ma'al qaumi zalimin, pamoja na watu madhalim au watu wamedhulumu nafsi zao. Wama ala alladhina yattaquna min hisabihim min shay walakin dhikra la'allahum yattaqun. Wama ala alladhina yattaquna, si jukumu la wale wacha Mungu, hawahusiki chochote na yanayofanywa na makafiri au madhalim wacha Mungu. Min hisabihim, kwenye wanalolichuma watu wenye kudhulumu nafsi zao, min shay, hawana chochote kinachowahusu. Walakin dhikra, lakini hii kuambiwa wewe uchukue tahadhari ni mawaidha, ni ukumbusho. La'allahum yattaqun, huenda hata na hao mtakaowakimbia wakaogopa. Inshallah ufafanuzi wake utakuja tutakapotafsiri hizo aya. Wakadhaba bihi qaumuk, watu wako wameikadhibisha Qur'ani Muhammad. Wa huwa alhaqu, aliyakuwa Qur'ani hii ni haki iliyotoka kwa Mola wao. Tafsiri yake ni kwamba wakadhaba bihadha alqur'ani qaumuka ya Muhammadun, hawa watu wako wanaikadhibisha hii Qur'ani ewe Muhammad. Wa hum Quraishun, waliokusudiwa hapo ni Makureishi. Kaumu ya mtume ni watu wote ambao yeye katumwa kwenye zama zao, lakini wanaokusudiwa ni wale ambao ndo walioshika bendera ya kumpinga. Wa huwa alkitabu almunazzalu bilhaqi, wanapinga Qur'ani hali ya kuwa ni kitabu kilichoteremshwa kwa haki. Qul, sema uwaambie, lastu alaikum biwakil, mimi kweli ndugu yenu, mwenenu, jamaa yenu, ni mtu wa hapa hapa, lakini kwenye mnayoyafanya mimi sitakuwa wakili kwenu. Dharau mnayoionyesha na jinsi mnavyokataa nasaha, hampendi kunasihiwa, yatakapokuja kuzuka ya kuzuka juu yenu, sina uwezo wa kuwatetea, si wakili wenu. Lastu alaikum bihafidhin, mimi sina uwezo wa kuwahifadhi nyinyi. Wa mutasallatin bima ana mundhiru, wala mimi sina uwezo wa kufanya chochote kwenye yale ambayo ninakuonyeni kwayo. Kufanya chochote, kwa mfano nyinyi nimekwambieni jambo mmekataa, Uwezo wa kukupeni adhabu kwa kukataa kwenu sina. Uwezo wa kukulazimisheni hichi ninachoamrisha lazima kitendwe sina. Uwezo wa kusema nitawanyima hichi mpaka mkubali kufanya hili sina. Kwa hiyo mimi nimetumwa, nafikisha nilichotumwa. Ukinzani wenu utakuwa ni dhidi yenu wenyewe, sihusiki na chochote. Likulli naba'in mustaqarrun, taarifa zote za utendaji wa viumbe katika ulimwengu huu zimehifadhiwa, na kuna siku watakuja kuziona wenyewe wahusika. Wasaufa taalamun, na muda sio mrefu uko mbele mtajua. Likulli khabarin, kila habari, min akhbari llahi, katika habari za Allah azza wa jalla, waqtun yaqa'u fihi min ghairi khulfin wala ta'khiri. Habari zote za Allah alizoziweka kwenye kitabu chake Lauhul Mahfudh, mwaka fulani, wakati fulani patatokea tukio fulani, watakosea watu fulani, watapewa adhabu fulani, watatubu watu fulani, zitashuka rehema fulani. Mambo yote ya uendeshaji wa ulimwengu huu upande wa Allah yako kwenye kitabu na yanaenda kama yalivyopangwa, na kila habari ina wakati ambao umetengwa, umeainishwa, jambo hili litatokea wakati fulani, siku fulani, na haitakuwa tofauti. Litatokea min ghairi khulfin wala taakhiri, pasi na kufanywa tofauti na lilivyopangwa au likaakhirishwa likatendeka nje ya wakati. Mambo yote yanayoenda katika ulimwengu huu yanaenda systematically. Hiyo ndo kudra ya Allah. Wasaufa taalamun, na karibuni hivi mtajua. Yani mtu anapewa taarifa, muabudu Mola wako usimshirikishe. Hakika ya mwenye kushirikisha haingii peponi, mwenye kufanya kosa fulani ataadhibiwa. Mtu anafikiria ni wepesi kwa sababu kafanya hiyo adhabu aloambiwa haijaja, karudia tena, yuko salama, hajaambiwa kitu wala hajafanywa lolote. Akaona kama zile habari anazoambiwa za vitisho utani, sio kweli, lakini kiuhakika hivi alivyoambiwa ni kweli na ni sahihi. Lakini kila taarifa, kila habari ina wakati wake maalum. Mwingine kapewa umri mrefu wa kuishi miaka 150, yote akaitumia kwa shari, na muda wote anaofanya shari zake maonyo yanamfika, anapewa tahadhari, hasikii, hafahamu, mpaka muda wake wa miaka 150 unaisha kwenye shari. Sasa wasaufa taalamun, ukishamaliza huu wakati wako wa kujidai huu, uhakika wa kile ulichoambiwa utathibitisha mwenyewe huko mbele. Mubalaghatan fil waidi, maneno haya yaliyomaliziwa kwenye aya ni hali ya juu ya kumpa mtu waidi, na waidi ni makamio ya Allah, ni ahadi ya mambo mabaya, matokeo mabaya. Kwa hiyo Allah kaonya upeo wa kuonya kwa mwenye kufahamu. Kama kwa maisha yenu haya hamfahamu mnavyofahamishwa, mtafahamu baadaye. Na hiyo baadaye utapokuja kufahamu, hunufaiki tena na kule kufahamu kwako, utabaki ushafahamu, lakini na yale ulioambiwa yanakufika kwa sababu uliandaa. Mubalaghatan fil waidi watahdidi, hayo ni makamio yaliyofikia ukomo wa hali ya juu. Saufa taalamuna ma yahillu bikum min aladhabi, kama wakati wenu huu wa uhai mnapewa mawaidha hamfahamu, muda sio mrefu baada ya kumaliza maisha yenu haya mtakuja kujua kile kitakachowathibitikia katika adhabu. Sasa wakati utakapokuja kuiona adhabu, huna toba tena utakayotubia, wala huna maneno mazuri ya kumshawishi Allah akakusamehe. Hizo fursa ulipewa sasa hivi wakati uko hai, tubu, toba yako itakubaliwa. Omba msamaha, msamaha wako utazingatiwa. Lakini kama hapa unachoambiwa hufahamu, unaendelea tu na jeuri, baadaye utajua. Lakini siku ukijua hiyo baadaye, muda wa kutubu umeisha, wala hutoomba msamaha ukakubaliwa. Aya ifuatayo, wananasihiwa waumini kwa ujumla wao, Waumini kwa ujumla wao, kila muumini anaambiwa hivi: idha raaita alladhina yakhuduna fi ayatina. Alkhawdhu ni dharau, jeuri, kukichukua kitu chenye manufaa ukakitumia sivyo, kumisuse kitu, hiyo ndo alkhawd. Kama watakavyokiri watu walioishi maisha ya kufanya dhambi siku ya Kiyama, wakiulizwa ma salakakum fi saqar, qalu, watajibu lam naku minal musallin, tumeingia motoni kwa sababu kweli tulikuwa Waislamu, lakini hatukuwa miongoni mwa wenye kusali. Na suala hili wanauliza waumini kuwauliza ndugu zao wa karibu ambao wameingia motoni. Inawezekana baba kamlea vizuri mwanawe, kampeleka madrasa, kamfundisha mambo ya akhera, lakini mtoto katika maisha yake ya kujitegemea akaingia kwenye ujana, starehe, anasa, akaacha mafunzo ya babake na mamake, akaelemea dunia. Baba ana hakika mwanangu si mpumbavu, anajua kila kitu kwenye dini yake, lakini mtoto kaona dunia, akaona yale malezi ya baba alikuwa akapotezewa wakati, akawa ni mtu anasa, starehe, pamoja na kwamba anajua kila kitu kwenye dini, lakini hakufuata maisha ya dini. Sasa siku ya Kiyama watu watakuwa wanatafutana, wanaulizana, mbona mimi simuoni fulani? Allah atamuuliza mtu mwema yuko peponi, mbona simuoni fulani? Allah atamuuliza mwenye kuuliza, fahal antum muttali'un, mnataka muone huyo fulani? Ehe, fatala, yule mtu mwenye shauku ya kumtafuta mtu wake ataangalia, ataonyeshwa motoni. Faraahu fi sawa'il jahim, atamuona mtu wake yuko katikati ya moto wa jahim, fulani yuko kule. Hapo ndipo patakapoanza dialogue au conversation, watu wa motoni wanaongea na watu wao walioko peponi, lakini wako masafa marefu, wanaonana, wanasikiana, lakini wako mbali kweli kweli. Ndipo yatakapokuja maswali mengi, miongoni mwa hayo mtu aliyeko peponi atamuuliza ndugu yake, mwanawe, jamaa yake aliyoko huko motoni, ma salakakum fi saqara, nyinyi kilichokupelekesheni motoni hasa kitu gani? Manake nyinyi si watu wa kuwa watu wa motoni. Watajibu majibu manne. Qalu, watajibu lam naku minal musallin, kosa letu la kwanza sisi hatukuwa miongoni mwa wenye kusali. Na inawezekana walikuwa wanasali, lakini swala zao mbovu mbaya, hawakusali kwa ikhlasi lillahi taala. Na walikuwa wanasali wakipata nafasi, wakati mwingine wakiwa kwenye mambo yao, mikutano yao, swala wanazipalikizo wala hazirudishwi tena. Kwa ujumla wanarudi kwa Allah, swala zao hazikukubaliwa, hazikuwa nzuri. Maswala zinakaguliwa, sote ziwe na vigezo, viwango vitimie, ndo zinakubaliwa. Kwa sababu ya uzembe wa kuharibu kwenye ibada hii, hawatokuwa na jawabu nyingine, watajibu tu jawabu ya wazi, lam naku minal musallin, sisi kosa letu ingawaje ni Waislamu, hatukuwa miongoni mwa wenye kusali. Kosa kubwa lililotuletesha huku, lam naku minal musallin, hatukuwa miongoni mwa wenye kusali. La pili, walam naku nut'imul miskin, wala hatukuwa miongoni mwa wenye kutoa sadaka kusaidia njaa za watu maskini. Uwezo tulikuwa nao, wenye shida wanapita wakapituka, hatukuwajali. Allah katukirimu, tukashindwa na sisi kulipa ukarimu tuliofanyiwa. Lam naku nut'imul miskin. Jengine watasema wakuna nakhudhu ma'al khaidin, ndo hili maisha yote tulioishi duniani sisi tulikuwa tumezama katika uharibifu wa akida, ibada, akhlaki, pamoja na waliokuwa wanaharibu.
Tumezama kwenye anasa na starehe, tukasahau maadili mema na malezi ya dini yetu, tukaishi maisha ya kumwabudu Mola wetu. Tumecheza. Hilo ndo lilotuleta motoni. Na la mwisho watasema wa kunna nukadhibu biyaumiddin, tumekuja motoni kwa sababu tulikuwa tunaikadhibisha siku ya malipo. Kukadhibisha si kusema hakuna kiama, hakuna chochote. Umeambiwa unayoyafanya hapa ndo rasilimali yako kwa ajili ya siku ya ukaguzi na malipo. Mtu kaishi muda alioishi hakuandaa chochote kwa ajili ya huko, ina maana alikuwa haamini kwamba hizi dakika zake za hapa ndo rasilimali yake itakayomtoa kwenye siku ngumu ya huko, kwa sababu hakujali mambo ya baadaye, hakuchukua tahadhari wala hakufanya maandalizi. Jawabu nyingine atakuwa hana zaidi ya kusema ukweli tu, wa kunna nukadhibu biyaumiddin, tumeishi muda tulioishi duniani hali ya kuwa tunaikadhibisha siku ya malipo, na tumeishi hivyo hata atana alyaqinu, mpaka mauti yametufika. Dakika tumezichezea, tumezitumia vibaya, hatukufanya lolote la maana kwa ajili ya maisha yetu ya akhera. Hizo ndo sababu zilizotuletesha motoni. Sasa waumini wale watu wa kweli wanaofahamu kwamba dakika zao za hapa ni muhimu, wazitumie vizuri, wanapewa angalizo. Wa idha raaita, utakapoona ewe mu'min, alladhina yakhuduna fi ayatina, wale watu wanaozidharau aya zetu. Zinatumika aya kwenye mikutano mibaya mibaya yenye ajenda za shari nyuma ya pazia, alafu zinatumika aya kukejeliwa, au anasimama mtu akanukuu baadhi ya aya moja, mbili, tatu, akazitumia kwa kutetea batili yake alionayo hapo mbele ya watu, mpaka wengine wakamwita mufti wetu huyu. Naona bwana, zinasomwa sivyo, zinatumika sivyo, kwa malengo sivyo, lakini mradi aya zimetumika. Wewe muumini naambiwa, ukiona mahala aya zinachezewa, watu wanazitumia sivyo, wanazivunjia heshima, fa'arid anhum, ondoka haraka kwenye kikao kama hicho, achana nao hao watu. Yani hii unaondoka wanakuona, wala usijifiche jifiche, wewe chomoka, toka. Fa'arid anhum, hao watu epukana nao, hata yakhudhu fi hadithin ghairihi, mpaka watakapoacha kutumia hizo aya vibaya wakaingia kwenye maudhui nyingine. Hiyo maudhui nyingine ukiona sasa naweza nikarudi, unaweza ukarudi. Wa imma yunsiyannaka shaitanu, ama atakapokusahaulisha shaitani. Aya zinafanyiwa dharau, watu wanacheka na wewe unacheka, umeghafilika kwamba hapa panafanywa kitu kibaya. Shaitani akikusahaulisha, basi wakati wowote utakapozinduka, fala taq'ud ba'da dhikra, usiendelee kukaa baada ya kukumbuka, ma'al qaumi dhalimin, pamoja na watu madhalim. Ondoka wakati wowote kwenye kikao kama hicho, hujui litashuka lipi, Allah atachukua hatua gani, na ikija balaa hapo mnahesabika wote ni kundi moja, kama ilivyo katika aya 155 kwenye sura ya 4 tumeshapita. Waqad nazzala alaikum fil kitabi, kwa hakika mumeshushiwa nyinyi waumini kwenye kitabu Qur'ani hii, an kwamba idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha, nyinyi waumini wakati wowote mtakaposikia aya za Allah zinakufuriwa, wayustahzau biha, zinafanyiwa istihzai, fala taqudu ma'hum, nyinyi waumini msikae pamoja na watu kama hao. Lakini inakuwa ngumu kwa sababu unaona hawa ni wenzetu maalhaji, Waislamu wanaswali, lakini wako kwenye jambo lao la dunia yao, wala halikubaliani na dini ya Mola wao.
Wakizitumia hizo aya hapo zinatumiwa ndivyo sivyo, kiasi kwamba zinachefua moyo wa mtu mwenye imani. Allah anasema kama wewe una athari ya imani, kikitokea kituko hicho usikae na watu hao, hata yakhudhu fi hadithin ghairihi, mpaka warejee, waondoke kwenye matumizi mabaya ya aya, waende kwenye hadithi nyingine. Kwa nini? Innakum idhan mithluhum, kwenye kikao kama hichi nyewe mkiendelea kubaki, mkaendelea kucheka pamoja nao, nyote mnahesabiwa jora moja na nyinyi ni kama wao. Yani Allah anarigadi kikao hicho chote cha watu makhabithi. Salama yako wewe jiengue, kaa upande kwanza. Kitendo cha kuondoka hapo ukakaa upande kina tafsiri huyu hayuko pamoja nao. Ukiendelea kubaki, likishuka la kushuka na wewe umo, hutoki. Inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jamia. Allah anawakusanya wanafiki, ni waumini waliokuwa hawana imani nzuri kwenye dini, Waislamu lakini si Waislamu safi, dhahiri yao nzuri lakini ndani yao wabaya. Inna Allaha, hakika ya Allah, jami'ul kafirin, jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jamia. Allah atawakusanya wanafiki pamoja na ndugu zao makafiri, wote wanakuwa pamoja kwenye moto wa Jahannam. Kwa hiyo lazima muumini ujitofautishe na watu wengine. Zimo nyingi hizo aya kwenye Qur'ani. Wakati mwingine unalazimika kama muumini uchukue maamuzi magumu. Lazima uonyeshe kwa vitendo msimamo wako mahala pengine. Humtukani mtu kwa sababu kama ni kuamrisha mema, kukataza mabaya ni amri, lakini unakaa kwenye kikao huna uwezo wa kufanya hivyo, waliopo hapo kuwaamrisha huwezi, toka weye. Imefahamika eh? Waache kama walivyo, usiwaambie kitu. Weye kwa athari ya imani yako toka, waachie hawa mabwana, wana nguvu kwenye dunia yao, kaa upande. Imefahamika hivi. Wa idha raaita alladhina yakhuduna fi ayatina, ukiwaona watu ambao wanakejeli katika aya zetu, wanazitumia kwa dharau, zinafanyiwa dharau, fa'arid anhum, epukana nao, hata yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka watakapoendea mazungumzo mengine. Hii habari ya aya ikaachwa, watu wakaingia kwenye mada nyingine, mkajadili mambo yenu ya uchumi, mustakbali wa uchaguzi mathalan, na vitu vingine, maongezi mengine. Lakini hapa wakati aya zinatumiwa vibaya, ondoka kwa salama yako mwenyewe. Wa imma yunsiyannaka shaitanu, endapo shaitani atakusahaulisha, fala taqud ba'da dhikra, usiendelee kukaa baada ya kukumbuka. Ma'al qaumi zalimin, pamoja na hawa watu madhalimu. Chomoka japo dakika za mwisho, usiendelee kukaa baada ya kukumbuka tu, pengine ndo umezinduliwa, we mbona vipi, mbona upo hapa, ndo uko na hawa jamaa, mmekula njama, sio? Ukikumbuka tu we toka. La tajlis baada tadhakuri nahi, usiendelee kukaa baada ya kulikumbuka hili katazo la Allah. Tumeambiwa kwenye vikao kama hivi tusiendelee kukaa. Ukikumbuka tu usiendelee kukaa. Ma'al kafarata wal fusaq, pamoja na hawa makafiri na watu mafasik waasi. Alladhi, kikundi cha makafiri au mafasiki ambacho yahziuna bilqur'ani, wanaifanyia Qur'ani istihzai, wa dini, na wanaifanyia istihzai dini kwa ujumla wake. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, qum idha dhakarta an-nahya, simama uondoke utakapolikumbuka katazo hili la Allah. Likija kichwani, hii aya ikija, ukiona ile shere imepamba moto, watu wanacheka, Maana wengine wanakuwa wanaenjoy, wanacheka wenyewe. Wewe ukikumbuka katazo hili, basi simama na uondoke. Wala taq'ud ma'al mushrikin, wala usiendelee kukaa na hawa washirikina. Wama 'ala alladhina yattaquna min hisabihim min shay, wala hakuna sehemu ya dhambi watakayoipata wale wacha Mungu. Yani kikao sisi tumechanganywa hapa duniani, makafiri Waislamu tupo pamoja duniani, na kuna baadhi ya mambo yetu ya kijamii tunakuwa tunajumuika, tunaamiliana kibiashara, mambo kama haya mengine ya kijamii tunakuwa tumechanganyika changanyika. Sasa isije ikaeleweka dhambi za wenye kufanya dhambi zitawahusu na wasioifanya hiyo dhambi. Kwa mfano huu kama huu uliozungumzwa hapa wa kikao, pale alikuwepo mtu anaonekana mwenye insafu, mcha Mungu, lakini mbona panafanywa dharau kwenye dini na yeye yupo? Ina maana na huyu ndiye mwenzao, kama aya ilivyohukumu, innakum idhan mithluhum. Sasa Allah anasema likishuka la kushuka kwenye kikao kama hicho halichagui, linawachanganya wote. Lakini siku ya upambanuzi, yaumul fasli, Allah anajua mwenyewe kusort out. Huyu kakumbwa na balaa, aliondoka duniani kwenye maafa, wenyewe wanaita natural disasters. Yakija haya mambo yanakumba watu wote. Kwa mfano, yakija mafuriko, wanaathirika wanyama, binadamu, wanaume, wanawake, watu wema, waovu. Ndio yameingia mjini mafuriko. Tunaweza tukasema ni maasia ya watu yamepelekea adhabu ya Allah, lakini siku ya upambanuzi waliokuwa hawakuhusika hawatohusishwa na jambo lile, ijapokuwa liliwavaa pamoja duniani. Waliohusika ndio wenyewe wataingia kwenye hatia. Kwa hiyo hili suala ni somo kwa mtu mwenyewe muumini, kama Allah alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini. Na hii tumepita kwenye Suratul Maida sura ya 5 kabla ya hii. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, alaikum anfusakum, jitahidini kuzichunga nafsi zenu wenyewe kwenye kheri. Mmeamrishwa tekelezeni, mmekatazwa acheni. La yadhurrukum man dhalla idha ihtadaitum, pamoja na kwamba mmechanganyika na waliopotea kwenye maisha yenu ya kijamii, mkijitahidi kuzitakasa nafsi zenu mkakaa kwenye maisha ya taa, makosa ya wanaokosea hayatawadhuru nyinyi, madam nyinyi mko kwenye uongofu, mmepatia. Ila Allahi marji'ukum jamia, mmechanganyika hapa kweli duniani Waislamu na makafiri, lakini nyote mkiondoka hapa marejeo yenu mnaenda kwa Allah. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, mkifika huko mnakwenda kupewa taarifa ya yale ambayo duniani mlikuwa mnafanya. Sasa wewe siku ukifika huko ikikutikana ulikuwa umejitahidi kwenye mazuri, mazuri yako ndio yatakuokoa. Hutohusishwa na mabaya ya waliofanya mabaya kwenye jamii yako, kwenye kijiji chako, wakati wewe ulijitahidi kuepukana nao. Jitahidi kuiangalia, kuilea nafsi yako ibaki kwenye taa. Maasi yapo yanafanyika kijijini, nyumbani kwako, itakayokusalimisha ni ile jitihada yako wewe na nafsi yako. Kama uliperform vizuri, huwezi kuhusishwa na makosa ya waliokosea, ikiwa mwenyewe ulijitahidi. Hiyo ndo maana yake. Kwa hiyo katika kujisalimisha na wewe kwenye maafa ya hapa, ndo ukapewa maangalizo kama hilo. Ukikaa mahala ukaona watu wanafanya kejeli kwenye masala ya aya za Allah, wewe ondoka. Maana uwezo wa kuwastopisha, kuambia hapana, hilo suala msifanye, huna. Na pengine ukifanya litakugeukia, wanavyosema watu wa mjini, itakula kwako. Basi wewe mwenyewe ondoka.
Wakuseme wewe unaonyesha dharau, sio? Unaondoka? Ndio, mimi kidogo nina dharura, toka. Mpaka watakapobadilisha maongezi wakazungumza mengine. We hujui wakati ule wanapofanya dharau hiyo Allah anateremsha nini, na likiteremka linaloteremshwa na wewe ukiwepo linakuhusu. Kwa hiyo kaa upande, uachie kwanza hiyo nafasi mpaka hali itakapobadilika, wewe unarudi. Hukuasi ati umejisalimisha na kitu kidogo tu, ikiondoka hiyo balaa wewe unarudi. Laisa ala almu'minina shay'un, waumini hawatohusishwa na chochote, hawabebi dhima yoyote, min hisabi alkufari, kutokana na wanachokichuma makafiri. Kama huyu kaambiwa ondoka, kwa sababu ndo hahusiki na kitendo chake cha kuondoka, ndo keshajiweka katika upande salama, yuko kwenye safe side. Kinachofanywa na wale ambao wanafanya hakitamuhusu muumini ambaye kajisalimisha. Ma ala alladhina yattaquna min hisabihim min shay, hapana dhima yoyote kwa wale wenye uchamungu kwenye hisabu ya machumo wanayochuma makafiri. Hawapati chochote waumini kwenye hisabu ya makosa ya makafiri. Laisa ala almu'minina shay'un, waumini hawatabebeshwa chochote min hisabi alkufari, kutokana na hisabu ya makafiri. Hisabu ni kile wanachochuma, matendo yao mabaya, mabaya ya makafiri hawatobebeshwa waumini. Wala taziru waziratun wizra ukhra, mwenye kubeba hatobebeshwa pamoja na mzigo wake mzigo wa mtu mwingine, anabeba wake yeye tu. Kwa hiyo laisa ala almu'minina shay'un min hisabi alkufari, waumini hawatabebeshwa chochote katika hisabu ya matendo ya makafiri. Ala istihzaihim wa idlalihim, wanapofanyia aya za Allah istihzai na wakatoa miongozo ya kuwapotosha watu, waumini hawatohusishwa na miongozo hiyo endapo na wao hawakujihusisha. Wakishirikiana na hawa wakajihusisha, wanahusishwa. Tahadhari iliyotolewa ni kwa usalama wao wenyewe. Ondoka usije ukaorodheshwa na watu hawa, ondoka lisije likakusibu litakalowasibu watu hawa. Kwa hiyo kama alikuwa ni mtu wa kheri, mtu mwema, akichukua zile hatua alizoelekezwa, hatohusishwa na baya wanalolifanya watu wabaya. Idh, ikiwa hawa watu wema waumini, tajannabuhum, wamejiepusha nao, wamekaa kando nao, hawatohusishwa na yatakayowafika hawa. Falam yajlisu maahum, wakakubali kutokuendelea kukaa nao wale waumini, hawatohusishwa na yatakayowahusu hawa watu wabaya. Walakin dhikra la'allahum yattaqun, lakini yote haya ni mauidha, ni ukumbusho. Huenda na hawa ambao mnawakimbia kwenye kikao, kwa sababu nao ni watu wana akili, watasoma kitu, labda watafahamu. Wakati mwingine kumgomea mtu kitu inakuwa ni adabu, unampa adabu. Eh bwana, nakukaribisha lunch, mwambie mimi siji kwenye lunch yako, wewe kula tu na wanao. Anakumbuka kwa nini anakuwa na misimamo migumu kama hivyo. Ah, kwa sababu ninaweka pombe. Anafahamu huyu bwana anajifanya shehe, anajifanya yeye ndo mwenye dini, kama mimi sina dini vile. Maana na tena yeye mtu anajiona ana dini hapo alipo. Sasa misimamo huwa pia ni aina ya mafunzo au ni aina ya minor punishment, adabu ndogo ndogo. Sasa hichi kitendo mlichofahamishwa kuchukua hatua hii, dhikra, kinakuwa ni mawaidha, ni lesson. La'allahum yattaqun, labda na hawa mkiwafanyia hivyo wataogopa, watasema wale watu wamekimbia, isije ikashuka balaa hapa. Labda wataogopa, labda wanaweza na wao wakachukua tahadhari. Walakin alaihim an yudhakiruhum wa yamna'uhum amma hum alayhi, wanalazimika waumini wanapoona vitu vibaya kama hivi Wawakumbushe wenzao. Na kukumbusha kuna stage nyingi. Kama mfano niliotoa, wewe mtu wa kawaida, office boy, uko hapo, watu wana mambo yao, wakubwa wenye maamuzi, wewe huwezi kuwaamrisha, huwezi kuwakataza, huwezi kuwapa mawaidha, basi toka wewe. Lakini kama kuna mtu ana nafasi, ana access ya kuwaambia, kuwakataza, kuwaamrisha, anafanya jukumu lake. Maana tumepewa taratibu za dawa kama alivyoambiwa Mtume, wadhakir au wadhakir in nafa'ati dhikra, wakumbushe watu kwa style au kwa method ambayo utahisi nikitumia method hii mawaidha yanaweza yakapatikana, ukumbusho unaweza ukasaidia. Kwa hiyo unaangalia mazingira, watu wa aina gani naongea nao, lugha gani hapa inapendeza. Basi ndio hiyo in nafaati dhikra, ongea kwa namna ambayo mawaidha yako utakayoyatoa yataleta manufaa. Jitahidi kupima mazingira, aina ya watu, namna ya lugha ya kutumia na vitu vingine. Kwa hiyo wanatakiwa waumini, watu wa kheri, kwenye vikao vya jumla jamala wawe makini, wanapaswa kuwakumbusha wenzao, lakini lugha ya kuwakumbusha inaweza ikawa ni tofauti tofauti. Kuna lugha za maneno, lugha za vitendo. Kwa hiyo kama hii ni lugha ya kitendo, ondokeni nyinyi mtakapowaona watu wenye mambo yao, wenye maamuzi yao, wanafanya dharau kwa Mola wao mlezi, wanazichezea aya za kitabu kiongozi, ondokeni nyinyi. Hiyo itabaki kuwa ni dhikra, ni ukumbusho. Nyinyi mmewakumbusha, nyinyi mmewanasihi kwa lugha ya vitendo. Amma hum alaihi, kwenye hilo walilonalo wanalolifanya hapo, min alqabaihi, katika mambo mabaya, mimma amkana min alizati watadhkiri. Chukueni hatua zilizo ndani ya uwezekano, zile zinazomkinika za kuwakumbusha wenzenu, kuwapa mawaidha kutokana na mabaya wanayoyafanya. Wayudhhiru lahum alkaraha, na kitendo mtakachowafanyia cha kukimbia, wao watachukia, itadhihiri kwao chuki, hawatopenda. Kwa nini hawa wanatuonaje sisi, wanatuchukulia vipi? Yudhhiru lahumul karaha, kitendo hichi mkifanya mbele yao itadhihiri kwao karaha, bimaana watachukia, hawatopenda. La'allahum yajtanibuna alkhawda, huenda kwa kitendo hicho mkiwafanyia, kwa sababu ni watu wenye akili zao, wanaweza wakajifunza walichokosea na wao wakaacha kufanya ile khawd, dharau kwenye aya. Sio jamani, mambo mengine tusifanye, yana create inconvenience. Hebu tuweni wastaarabu, kwani hatuna maneno mengine ya kusema zaidi ya hayo? Lugha ya kitendo mmewaonyesha, lakini inaweza ikazaa matunda, wakakumbuka na wakaacha kufanya hiyo khawd kwenye Qur'ani. Kwa hiyo wayudhhiru lahumul karaha, kwao mkiwafanyia hivyo inaweza ikadhihiri kitu chuki, watachukia kule kutelekezwa, kuachwa, kukimbiwa. La'allahum yajtanibuna alkhawda fil Qur'ani, kinawezekana kitendo hicho kikapelekea wao wakaachana na kufanyia dharau Qur'ani. Hayaan minal mu'minina, kwa kuwaonea haya waumini. Jamani, msichezee hisia za watu, wanaweza wakaambizana kama hivyo, naona sasa mlichokifanya. Msichezee hisia za watu, haya mambo ni hatari, mambo ya kiimani yana maafa. Wataonyana wenyewe kwa wenyewe, adabu itapatikana. Lakini kama kwenye kikao cha watu 100 kachomoka mmoja, na wenye kufahamu kama alivyofahamu huyu mmoja wamo mle wengi, basi hawa wataendelea kupata nguvu, ghadhabu zao zote zitamgusa huyu mmoja aliyechomoka. Kwani Muislamu peke yake? Hapa kuna watu wamesoma dini kuliko yeye, wamebakia. Unaona, inakuwa ni kipimo. Kama waumini, tokeni. Mkitoka mmewapa somo wale waliobakia, watajifunza kitu.
Kama waungwana, kama akili zao ziko timamu, watapata kitu cha kujifunza, wataona haya kuwafanyia mambo haya waumini. Idha raauhum qad taraku majlis mujalasatihim, watakapoona waumini wameacha kuendelea kukaa na wao, watajifunza kitu. Qala Ibn Atiya, mwanawachuoni Ibn Atiya amesema, yambaghi lilmu'mini, inatakikana kwa mu'min an yamtathila hukma hadhihi alaya, kuifanyia kazi hukumu ya aya hii. Kwa hiyo likitokezea jambo kama hili, mpo waumini 60, hebu tekelezeni agizo la hii aya, ile athari ya imani yako ikusukume kutendea kazi hichi alichokuamrisha Allah. We si muumini, umeambiwa ukiona mahala aya zinachezwa shere, ondoka. Kwa hiyo nyote waumini pale ondokeni. Kama kikao kina watu 100, nyinyi mpo 60 mmeondoka, hamuoni mmefanya kitu cha maana hapo? Hamuoni mmewafundisha hawa watu discipline? Mkiwaachia watatu wameondoka na nyinyi mkashiriki kuwacheka, mnakuwa na nyinyi ndo mmechangia hiyo kejeli ya aya. Likishuka la kushuka na nyie mmo, na sio kwamba mtachomoka huko mbele ya safari, mmeshirikishwa kwa sababu mlichangia kufanya dharau, na pengine kubakia kwenu kutaleta maafa kwa wale waliotekeleza agizo la aya. Kamateni wale, wawekeni ndani mpaka siku nitakayokuja mwenyewe, na nyie mmechangia. Kwa hiyo kama ni imani imo nyoyoni mwenu, waumini nyote tekelezeni maagizo ya aya hii. Ndivyo walivyosema Ibn Atiya. Yambaghi lilmu'mini, inatakiwa kwa mu'min an yamtathila hukma hadhihi alayati, aitekeleze, aitendee kazi hukumu ya aya hii. Ma'al mulhidina, anapokuwa yuko pamoja na makafiri wapingaji wa Qur'ani, wa ahli aljidal wa ahli aljadali wal khawdi, na watu wanaopenda sana kujadili mambo ya dini na kuifanyia dharau na istihzai. Inatakiwa mu'min aonyeshe reaction kwa kuitendea kazi aya hii anapokuwa yuko kwenye vikao vya pamoja na watu ambao wanaidharau, wanaidhalilisha Qur'ani na wanakuwa wanaikejeli dini. Wadhari alladhina takhadhu dinahum laiban wa lahwa. Inaendelea mfululizo huo wa mu'min, kaambiwa ukiona hivi chukua hatua hii. Wadhari alladhina, waache watu ambao ittakhadhu dinahum laiban wa lahwa, ni Waislamu lakini wameifanya dini yao ni kitu cha upuuzi, cha mchezo. Yani kama wewe una athari ya imani, usijifananishe na kila unayemuona Muislamu. Mwingine Muislamu lakini hana haja na huo Uislamu, anaona Uislamu ni kitu kilichomrejesha nyuma kimaendeleo, yeye mwenyewe anaibughudhi dini ya Uislamu. Sasa wewe ukimwona mtu kama huyo, achana naye, achana naye. Mtu ambaye anaijalia, anaifanya dini yake laiba, ni kitu cha mchezo, walahwa, au kitu pumbao tu, akiekti kuwa anafanya mambo ya dini, labda kama anaekti yuko kwenye pumbao fulani hivi, hayuko serious kwamba hapa niko kwa ajili ya kutii amri za Mola wangu. Maana yake unaagizwa wewe muumini, utruk haulai alfajara, achana na watu waovu kama hawa. Alladhina, waovu ambao ittakhadhu dina, wameifanya dini alladhi kana yambaghi ihtiramuhu, dini ambayo ilipaswa iheshimiwe na yeye alipaswa kuiheshimu dini. Kwa hiyo ukimwona mtu haiheshimu dini, achana na mtu asiyeiheshimu dini, dini ambayo kana yambaghi ihtiramuhu wa ta'dhimuhu, ilipaswa kwa mtu mu'min aiheshimu dini, aitukuze dini. Yeye badala ya kuiheshimu na kuitukuza anaifanya laiban wa lahwa bistihzaihim, anafanya dini ni kitu mchezo mchezo na ni kitu pumbao pumbao. Wanafanya hivyo kwa zile istihzai zao kwenye hiyo dini.
Wanafanya dini ni laiban wa lahwa bistihzaihim bihi, kwa kule kuifanyia istihzai. Waislamu wanaifanyia dini ya Uislamu istihzai. Wewe kama una athari ya imani, Waislamu kama hawa achana nao. Ndo maana yake Allah anachokwambia, usijifananishe na mtu ambaye likimfika la kumfika na wewe upo litakuhusu. Bora wewe ondoka. Yeye mwenzio anayaweza, mwenzio kaendelea, pengine ana nguvu anayojivunia, wewe huna. Salama yako wewe ondoka. Wagharratuhumul hayatu dunya, watu hawa mara nyingi huwa wamedanganyika na maisha ya dunia. Anajiona ni mtu mwenye authority and power, yuko sehemu ana mamlaka, ana madaraka, ndani ana bunduki, hapo alipo ana pistol mbili, hapo ana chawa wamemzunguka. Hivi vitu mtu vinamdanganya. Sasa wewe mtu kama huyu achana naye. Duniani kuna kitu kinachompa yeye kibri, jeuri. Kwa hiyo hata haki za Mola wake anazihini na anazifanyia dharau. Aya inakwambia watu kama hawa achana nao. Yani maana yake khada'atuhum hadhihi alhayatu alfaniya, maisha ya dunia hii ya mpito yanawahadaa, wanajiona kama wapo milele hivi. Hata zamu, mpaka wengine wanadai anna hayata ba'daha alla hayata ba'daha abada, wanadai wengine alla hayata ba'daha abadan, baada ya maisha haya ya dunia hakuna maisha mengine yote, tunadanganyana tu. Sasa mtu mwenye mawazo kama haya ndo anafanya anachokitaka juu ya dunia, ana hakika hakuna tena maisha mengine, kanogewa na dunia yake, anasema maisha ndo haya haya, hakuna kiama, hakuna hisabu, hakuna pepo, tunadanganyana tu. Ndo maana anafanya analolitaka. Wewe unayeamini hayo anayoyakataa yeye, huyu mtu kaa naye mbali. Mtu kama huyu kaa naye mbali. Wadhakir bihi, na ewe Mtume kumbusha hawa watu kwa kutumia hii Qur'ani na aya zake. Qur'ani ndo kama hizi. Wadhakir bihi, wakumbushe watu kwa hii Qur'ani, antubsala nafsum bima kasabat, isije ikatelekezwa nafsi kwenye adhabu ya kudumu kwa sababu ya yale makosa iliyoyafanya hapa duniani. Wakumbushe watu kwamba kuna tukio litakuja, antubsala nafsun, asije akatelekezwa mtu, ibsali, kuachwa kwenye adhabu. Alitegemea hakuna adhabu, anaingia kwenye adhabu, na anaingia kwenye adhabu ya milele, bima kasabat, kwa yale ambayo alipokuwa hai duniani alichuma, yale yake ya duniani ndio yanampeleka kwenye maafa. Mkumbushe mtu aliye hai leo kuna hicho kitu mbele, ajitayarishe. Yani maana yake wadhakir bilqurani annasa, ewe Mtume wakumbushe watu kwa kupitia hii Qur'ani, makhafatan an tuslama nafsun, kwa kuogopea isije ikasalitiwa nafsi, lilhalaki, ikaingizwa kwenye maangamizo, waturhana bisui amaliha, ikawekwa kwenye adhabu rehani kwa sababu ya amali zake mbaya. Laisa laha min duni llahi waliyun wala shafii, nafsi hii itakapotelekezwa kwenye adhabu haitompata walii wa kumtetea kesi yake, wala haitompata shafii wa kumwombea kwenye hukumu aliyopewa. Madamu alimkataa Allah, Allah ndo anayetoa hukumu siku ya malipo. Allah huyo mtu alikuwa hana imani naye, hamuamini. Sasa kwa sababu kamkataa Allah, hayupo mwingine yoyote miongoni mwa waungu aliowategemea duniani atakayekwenda kukaa nafasi ya uwalii akawa walii wake, msimamiaji wa mambo yake ya huko, wala shafiin, wala muombezi atakayemuombea baada ya kuhukumiwa. Allah aliyemkataa ndo keshamhukumu, hampati mwingine wa kuwa ni msimamizi wa kesi zake au muombeaji baada ya kupewa hukumu. Laisa laha nasirun, mtu aliyefanya makosa duniani akaenda nayo kwa Rahmani hatompata wa kumnusuru, maana Allah ndo keshamkataa tangu duniani. Sasa akienda huko, nafsi hii itakapokwenda huko, laisa laha nasirun, haitokuwa na yoyote wa kuinusuru, Yunjiha min aladhabi, atakayemuokoa na adhabu. Wala shafi'un, wala hampati muombezi atakayemuombea. Yashfa'u laha min indillahi, atakayemuombea kwenye hukumu atakayohukumiwa na Allah. Wa in ta'dil kulla adlin, na ikiwa mtu mwenye makosa aliyesalitishwa kwenye adhabu, in ta'dil kulla adlin, hata kama atatoa aina zote za fidia. Adlun manake ni fidia au fine. Mtu aliyekufuru hata kama amemilikishwa ardhi, ukubwa wa hii ardhi iwe dhahabu, akubali kuitoa kwa Allah, Allah anasema hataki fidia siku hiyo. Wakumbushe watu mapema, wa in ta'dil, mtu aliyekwenda kwa Mola wake na makosa akiamua kutoa fidia au fine, kula adlin, aina zote za fidia au fine, vyote alivyomiliki akubali kutoa, la yukhadhu minha, hakuchukuliwi faini wala fidia mbele ya Allah siku hiyo. Yani wa in tu'ta tilka nafs, kama itatoa, in tu'ti tilka nafs, kama itatoa hiyo nafsi, kulla fidiyatin, aina zote za fidia, la yuqbalu minha, haikubaliwi fidia siku hiyo. Uwe nacho cha kutoa, basi hukubaliwi kutoa chochote. Qala Qatadatun, Qatada amesema, lau jaat bimil'il ardi dhahaban, hata kama mtu atakuja na donge la dhahabu kama hii ardhi yetu hii, ardhi yote yenye mabara sita hii na bahari zake, igeuzwe donge la dhahabu iwe mali yako wewe mtu mmoja, uulizwe uko tayari kutoa? He, niko tayari. Haikubaliwi. Kama atakuja mtu kamiliki dhahabu inayo ukubwa wa hii ardhi, lam yuqbal minha, haikubaliwi. Allah hataki faini. We madamu umekwenda na makosa yako ni adhabu tu, hakuna faini. Ulaika alladhina ubsilu bima kasabu, hawa ni watu ambao watasalimishwa kwenye adhabu. Sio kusalimishwa kwamba wametolewa, yani wanatelekezwa huko kwenye adhabu, wanaingizwa kwenye adhabu na wanakaa milele. Ubsilu bima kasabu, wanawekwa kwenye adhabu kwa sababu ya matendo walioyachuma kwenye zile dakika zao walipokuwa hai duniani. Maovu yao yale ya kudunduliza, leo moja, kesho matatu, kesho kutwa sita, kesho kutwa moja, kesho kutwa nusu, yale maovu yake anayoyafanya ndani ya dakika za uhai wake, maadam kaenda nayo mema kidogo kuliko maovu aliyochukua, anawekwa kwenye adhabu ya kudumu. Uslimu liadhabillahi, wanatelekezwa na kuachwa kwenye adhabu ya Allah bisababi a'malihim alqabiha, kwa sababu ya amali zao mbaya, wa aqaidihim shania, na itikadi zao mbovu walizokuwa nazo upande wa Mola wao. Lahum sharabun min hamimin, kinywaji watakachopewa huko motoni ni maji yaliyochemka mno, maji ya moto ndo kinywaji chao. Wa adhabun alimun, na ndani ya maeneo watakayokuwa muna adhabu zenye kuuma za aina mbalimbali. Bima kanu yakfurun, yatawakuta hayo kwa sababu kile walichoambiwa duniani walikikufuru. Kwa hiyo kule kukufuru kwao kutapelekea matokeo yao wakiondoka hapa ni kuishi kwenye adhabu milele. Lihaulai dhalin, pameandaliwa kwa wapotovu kama hawa, sharabu min ma'in mughalli, kinywaji cha maji yaliyotokota yamechemka sana. Yatajarjaru fi butunihim, yatakuwa yanachemka mpaka wakesha kunywa kwenye matumbo yao, huko tumboni yanatokota. Yaghli fil butuni kaghali alhamim, yanachemka humo tumboni kama yanavyochemka maji yako unaotaka kusongea ugali, lakini haya ya hapa pia bado ya baridi, huko ndo moto huko, yanachemka tumboni. Watatakata bihi amaahum, na machango yao yatakatika katika kwa sababu ya hayo maji. Lakini kwa sababu huko hakuna kufa, chango zitawiva, zitakatika katika, halafu zinakuwa restored, zinarejeshwa tena upya. Wanarun, halafu watakuwa wamewekwa kwenye eneo la moto. Tashtailu biabdanihim, Moto unaunguza viwiliwili vyao. Yani wewe uko ndani ya moto, na hicho unachokunywa au kula ni moto unaenda kuwakia humo ndani, nje moto, ndani moto. Bisababi kufrihim, kwa sababu ya ukafiri wao, almustamir, uliokuwa umedumu, all life long, maisha yake yote hapa mtu alikuwa kafiri mpaka kakutwa na mauti, hajatubu, hajaomba msamaha, hajajirekebisha, kaenda kwa Mola wake na makosa yake. Kwa sababu ya ukafiri wao na kudumu kwao kwenye huo ukafiri, falahum maa sharabil hamimi, wameandaliwa pamoja na hayo maji ya moto, wakiwa na kiu watalazimika kunywa pamoja na maji ya moto. Aladhabu alalim, wanaishi kwenye maisha ya adhabu inayouma. Walhawani almuqim, na wanakuwa kwenye maisha ya unyonge endelevu, unyonge wa kudumu. Hapa anaweza kuwa alikuwa mheshimiwa, huko anaishi maisha duni kabisa ya udhalilifu muda wote usiokuwa na mwisho. Kwa leo tunaweka hapo. Narudia tena mara moja kama ada. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wakadhaba bihi qaumuka wa huwa alhaq, hii Qur'ani watu wako wameikadhibisha, hali ya kuwa ni haki iliyotoka kwa Mola wao, wameikataa. Qul, waambie, lastu alaikum biwakil, mimi sijawa wakili kwenu, nimekuja na jambo la manufaa yenu wenyewe. Mkilikubali ni kwa manufaa yenu, mkilikataa hasara yenu wenyewe. Mimi sitakuwa wakili kwenu. Likulli naba'in mustaqarrun, kila taarifa katika taarifa za Allah zipo mahala mahsusi kwa usahihi wake. Wasaufa taalamun, na karibuni hivi mtajua. Wa idha raaita alladhina yakhuduna fi ayatina, na we mumin utakapowaona wale watu ambao wanazikejeli aya zetu, fa'arid anhum, epukana nao, ondoka kwanza, hata yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka wabadilishe mazungumzo waingie kwenye maongezi mengine. Wa imma yunsiyannaka shaitanu, na ikiwa mwanzo wameanza mazungumzo yao shaitani kakusahaulisha, umesahau kama umeambiwa uondoke, fala taq'ud ba'da dhikra, ukikumbuka tu usiendelee kukaa ma'al qaumi dhalimin, pamoja na hao watu madhalimu, ondoka, kaa chonjo. Wama ala alladhina yattaquna min hisabihim min shay, wala hawatohusishwa wacha Mungu na hisabu za makosa ya waliofanya kejeli. Waumini hawatobebeshwa chochote ikiwa watakubali kupokea agizo hili wakajiengua. Walakin dhikra, lakini jukumu la waumini ni kuwakumbusha wenzao, na hii kuondoka ni aina ya kumkumbusha mtu. Laallahum yattaqun, huenda hawa waliokimbiwa wakaogopa kitendo hicho, wakajadili, wakajifunza, wakarudi nyuma. Wadhari alladhina ittakhadhu dinahum laiban wa lahwa, achana na watu ambao wanaifanya dini yao ni mchezo na pumbao, waache kama walivyo. Wagharratuhum alhayatu dunya, wakadanganywa na maisha yao ya dunia, kwa sababu wana uchumi mzuri, afya za viwiliwili, madaraka na mambo mengine, wanadanganyika na neema za dunia walizonazo. Wadhakir bihi, wakumbushe watu kwa hii Qur'ani, kama ilivyo wadhakir bilqur'ani man yakhafu wa'id, aya ya mwisho ya sura ya 50. Wakumbushe wale wanaogopa siku ya kukutana na mimi kwa hizi aya za Qur'ani. Wadhakir bihi, wakumbushe kwa hii Qur'ani, antubsala nafsun bima kasabat, isije ikasalitishwa nafsi kwenye adhabu kwa sababu ya makosa iliyoyachuma. Siku ikiwekwa kwenye adhabu hiyo nafsi, laisa laha min duni llahi waliyun wala shafi'un, haitokuwa ukimwacha Allah, nafsi haitokuwa na walii wa kusimamia mambo yake wala muombezi atakayemwombea baada ya kuhukumiwa. Wa in ta'dil kull adlin, na hiyo nafsi iliyokwenda vibaya na makosa hata ikatoa fidia zote, la yukhadh minha, haichukuliwi fidia. Hata ikatoa nafsi fidia zote ilizomiliki, haichukuliwi fidia. Ulaika alladhina ubsilu bima kasabu, hawa watakaokwenda kuishi kwenye adhabu Ni wale ambao wametelekezwa huko kwenye adhabu ya kudumu kwa sababu ya makosa walioyafanya duniani. Lahum sharabun min hamimin, huko wameandaliwa kinywaji cha maji yaliyochemka sana ya moto. Wa adhabun alimun, na wameandaliwa adhabu yenye maumivu. Bima kanu yakfurun, kwa kule kukufuru kwao. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumeweka kwenye aya ya 70 hapo, kwa leo inatosha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma la na'lam wa fahimna ma la nafham, innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.